Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Leo hii tuna story mpya ambayo inamhusisha msanii Harmonize pamoja na Alikiba, baada ya Harmonize kuweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutangaza kwamba hivi karibuni ataweza kununua private jet yake ambayo itakuwa ni ndege yake binafsi ambayo atakuwa akiitumia katika kazi zake za kimuziki. Tumeona wasanii wengi wakiwa na dream za kufanya vitu vikubwa, lakini leo hii Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba yuko mbioni kuweza kuleta ndege yake ya binafsi ambayo itakuwa ikibeba watu 8, na ameweza kuthibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kusema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumjalia kidogo ambacho kimeweza kumfanya aweze kujiona bora kutokana na kwamba kazi yake ya kimuziki imeweza kwenda vizuri, kutokana na kwamba Watanzania wengi walikuwa wakisema kwamba baada ya kuweza kujiondoa katika rekodi lebo ya WCB Wasafi basi angeweza kupotea, lakini tumeona Harmonize amekuwa akifanya nyimbo kali, lakini pia amekuwa na mashabiki, lakini pia nyimbo zake zimekuwa zikifanya vizuri, na leo hii ameweza kuthibitisha kwamba anakwenda kununua ndege. Lakini Alikiba ameweza kumthibitishia hilo na kuweza kumpongeza na kusema kwamba Harmonize ni msanii wa kuigwa kwa sababu amekuwa akipambana na mafanikio yake yameonekana katika muziki ambao amekuwa akiufanya. Hilo ndio swala kubwa ambalo nataka nikusogezee siku hii ya leo kuhusiana na msanii Harmonize kuweza kutangaza kuileta ndege yake mpya ambayo itakuwa akiitumia kwa ajili ya kazi zake za kimuziki. Na Tanzania hakuna msanii yote ambaye anamiliki ndege kutokana na kwamba wengi wa Tanzania Diamond Platnumz peke yake ndio aliweza kutangaza na kusema kwamba anatarajia kuweza kununua ndege yake binafsi, lakini mpaka sasa hivi hakuna tetesi zozote zinazosemekana kwamba ndege hiyo imekuja au la. Na hilo ndio swala kubwa ambalo Harmonize ameweza kuthibitisha kwamba yeye kwa sasa hivi ndio tajiri wa kwanza Tanzania kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tusisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.